Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Napenda leo uzingatie haya mambo matano. Nakupa uhakika hautobaki kama ulivyokuwa, na mahusiano kwako hayatokuwa na tatizo tena, na utaishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Kitu cha kwanza, lazima ujue kwamba kilio kwenye maisha ni kumwimbia ngonjera shetani au adui. Maisha yako hayahitaji kulia kwa namna yoyote. Maisha yako hayahitaji kujuta kwa namna yoyote. Maisha yako hayahitaji masikitiko ya namna yoyote. Haijalishi umeumizwa na mpenzi wako, haijalishi umeumizwa na hali ya hewa, haijalishi umeumizwa na watu wa karibu waliojifanya marafiki kumbe ni maadui wanafiki. Haijalishi ni mara ngapi umeteswa na watu ambao uliwaamini lakini kumbe walikuwa ni chanzo na njia ya kuzidi kuharibu maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba unapolia unamwimbia shetani wivu. Amua leo kuwa na furaha ili utangaze ufalme wa Mungu wako. Lakini kitu cha pili, lazima uamini kwamba furaha ndo tiketi itakayokufanya upambane pambano lote na ulishinde bila kulipia hata kiingilio. Maisha yako yanahitaji leo furaha. Furaha ni tiketi ya amani, furaha ni tiketi ya upendo, furaha ni tiketi ya mafanikio, furaha ni tiketi ya kushinda hata kabla ya kushinda. Unapokuwa ni mwenye furaha hapa duniani, baya halitokugusa, changamoto haitokukuta, tatizo halitokugusa. Na watu wenye furaha sio kusema wao hawapitii maumivu, ila wameweza kumanage maumivu wasiyafanye yawe ni sehemu ya maisha yao. Kumbuka, maumivu ni kawaida, kupitia changamoto ni kawaida, vikwazo ni kawaida, ila furaha ni kitu ambacho hata kama unaumia lazima ufurahi, hata kama unateseka lazima ufurahi, hata kama unapitia changamoto, furaha ndo tiketi itakufanya uyashinde hayo yote na unafanikiwe, ili ufanikiwe kwa njia rahisi. Lakini cha tatu, lazima ujue kwamba furaha ni kumwimbia Mungu wimbo wa utukufu na sifa. Maisha yako yanahitaji anza mara moja kumtengenezea Mungu maisha yako. Anza leo kumkabidhi Mungu moyo wako. Anza leo kubadilika. Haijalishi kwamba kuna mazingira fulani yametokea kwenye maisha, ukajikuwa kitabia umeshapotoka, au kimawazo umeshapotoka, au kimaisha kwa sababu aidha ana mpenzi au na kitu fulani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ili ufanikiwe, ili umpate yule mpenzi wa dhati ambaye atakuoa, lazima jiweke na jibrandi kama mtu mwenye hekima, mtu mwenye nguvu ya kimungu, mtu ambaye unampenda Mungu. Maisha yako kama haumtangulizi Mungu, basi utateswa na kitu chochote, hata kama ni kidogo ambacho kisingekutesa kitakutesa na kitageuka, na unashangaa hivi ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Kumbe kuna nguvu isiyoonekana imevuruga mipango hadi leo unahangaika mpaka leo. Lakini kitu cha nne, lazima ujue kwamba unapoamua kuchukua maamuzi fulani kwenye maisha, tumia kwanza mzani wa kujua upande upi unazidi, wa maumivu au wa furaha. Maisha yako yanahitaji yachukue maamuzi sahihi kwenye maisha. Angalia, pima, nataka nimwache mpenzi wangu, nataka nisiendelee na mahusiano fulani. Je, furaha itakuwa ni bora kuliko kilio? Let's say nataka nidai talaka kwa mtu. Je, furaha na kilio kipi kitakuwa na uzito mkubwa? Ukiona ni furaha, basi it's better achana naye. Lakini ukiona ni upande wa maumivu, it's better chukua maamuzi ya wazi vizuri na uchukue hatua. Maisha yako usichukue maamuzi yoyote kwa kukurupuka. Maisha yako usichukue maamuzi yoyote kwa sababu ya hisia fulani, bali tuliza kwanza akili. Ukiwa na fursa, ukiwa na hisia fulani ambazo ni kali, kwanza ziondoe, utulie ndo uchukue maamuzi yoyote. Lakini cha tano na cha mwisho, kumbuka mapenzi hayawezi kukuumiza, ila mtu asiyetambua thamani yako ndo atakayekuumiza. Maisha yako usianze kuyahukumu mapenzi ukasema mapenzi mabaya. Mapenzi ni mazuri ila watu ndo sio wazuri. Upendo ni mzuri ila watu ndo hawajabeba upendo. Kwa hiyo usichukie watu, usifunge moyo wako, usiharibu maisha yako. Amua leo kama kitu ni kibovu kimeleta madhara, kiondoe. Ndio maana wanasema hivi kwamba samaki akioza usichukue wa samaki wote ukawatupa, bali muondoe, mchomoe yule aliyeoza, mweke mbali ili Uanze kuenjoy na kufurahia samaki wengine. Maisha yako yanahitaji nguvu ya maamuzi, nguvu ya utambuzi na kumwomba sana Mungu hekima ili akujulishe na kutambua lipi jema na baya na lipi litatokea hata kabla ya matokeo yenyewe. Maisha yako lazima yapande viwango, yapande thamani, na uwe mtu ambaye utafanikiwa sana kwenye mahusiano yako na hutoteswa na mpenzi wako maisha yako yote. Asante sana and see you on the next lesson.